Mambo mambo, hope mko poa, mko poa. Yes, watu wangu, sasa hapa Dubai huku UAE tuko kwenye shamra shamra za National Day yao. So kwa wenye wanatafuta kazi saizi, jipatieni off, dropini hizo CV, mjipatie ka off kidogo until the next Monday. Unajua watu wangu, acha niwaambie kitu. Hii nchi wakiwa National Day kama hii yao inakuwa 2nd of December, sio? 3 or 4 days before washaanza kuwave ma flags, kuzistick kwa gari, kuziweka kwa building, kwa nyumba zao, kuvaa nguo za flag yao. So hadi hiyo siku ifike, alafu hiyo siku ikifika wana extend another 4 days. Alafu mkubwa wao wa hii nchi anakuanga na very short speech. Speech yake inakuanga ya tunashukuru Mungu kwenye ametufikisha, tunaomba amani na kila kitu kitakuwa poa. That's it. But anaisema na Kiarabu. So mnaweza translate wenye wanajua Kiarabu. Anyway, naweza isema pia. Sisi kwetu president anakuanga na pages, kusema hii ilitengwa, hii inatengwa, hii itatengwa. Na kuanza kutuambia akina Mekatilili ndo walipigania, inaitwaje, ndo mashujaa wa nchi. Hao wengine walikuwa na chase clout hizo enzi. So umeona tofauti? But watu wangu, nikigrow kuna vile nilikuwa naona watu kitambo, ukipita kwa chief ama kwa any police post ama police station, wakilower flag pale jioni around 5:36, sio? Kila mtu akiwhistle, akiblow hiyo whistle, kuna vile kila mtu alikuwa anasimama, attention hadi inamalizwa, alafu akishapuliza tena saa kila mtu anaenda shughuli zake. Siku hizi I think people don't care, ama bado inakuanga, I don't know. So alafu kitu ingine ya maana sana watu wangu mnafaa mjue ni ati hawa wasee, kama venye nimwambia mkubwa huku anapiga speech fupi sana, the rest of the video watu wangu kama wenye watapata chance ya kuwatch inakuanga ya kushowcase kenye wameachieve, kenye wamefanya na kenye washaanza kufanya, washaanza ma projects zingine kalikali. So sahii wanaongea stories za NASA huko hivyo. Na vitu tu mob sana. Na kushikanisha sijui ile train ili inaenda chini ya maji na pita Sharjah chini ya bahari inatokea huko India. Ile Abu Dhabi ilikuwa last year ilikuwa ishaanza, sahii ishafanyika. Sahii kuna ingine na wanatry kuona kama itatokea Saudia, like watu wangu. Alafu kitu ingine mnafaa mjue ni ati hao wasee huku wamejipa kipaumbele. Yani these people, yani wao wasee they are the privilege. Wacha ati kupewa privilege, they are the privilege. Nishawambia tena watu wangu, hawa wasee huwa hawaqueue mahali. Ati airport upate mtu wa hapa amequeue, hakunanga na haijai kuwa. Ukienda hadi kwa public places kama hosi, anywhere mnakaa mnangoja ile mnapewa token, mnangoja hawa wasee waqueue. No. Hiyo hii national hafai kuqueue kabisa. Yeye anakuanga direct, hata kama ni walk in ana appointment direct. Pole. So kuna watu try kucompare nchi yetu na nchi kama, alafu hii ni nchi ndogo sana watu wangu. If, you know, let me tell you something. Hawa si wa hapa ama huku Gulf ni wa strict sana. Hawa wakubwa wao wa strict sana, lakini wana making sure ido yao inafikia kila mtu na development na kila kitu inafikia kila mtu hapa. Shida ya kwetu kama huyu mwenye tuko naye hapa kwetu akiingia, I don't know, hey, jamali, hey. You know, we had so much hope na huyu msee wetu, lakini tumelearn hard way. Anyway, ni Arsenal, huyu msee wetu ni strict, alikuwa mstrict, tulikuwa zile za perfect na ni msee mstrict hivyo. Lakini sasa ni mstrict, lakini anakula yote anatusahau. Ai, msee anakula. Msee afikiri mtu yote. Afikiri mtu yote. Na ukiongea utafichwa. So hizo hazihappeningi hapa. Hapa watu wao ndo the first priority. Mtu wetu Mbili mbili, ile moja inabakia inawekwa pale, inasaidia shule kama hizi za POD. POD ni people of disability. Ile kidogo inabakia inawekwa kwa Etihad Bureau, and that's why watu wangu wenye wajuangi the reason unaonga kuna watu wanachukua loan alafu wanahepa, wengine wanachukua loan azi like ama kuna tu issue tu na bank ama kampuni imeenda bankrupt, unapatanga ama mlocal wao hapa amechukua loan ameshindwa kulipa, Etihad Bureau inakuanga quick fast, inakuja ina fix hiyo. So kwa sababu gava hapa kuna pesa yenye ilibakisha yenye wetu wanakulanga kule, wanaekezea huko kwa manini zao, kwa hizo private sector zao. Hawa si pesa yao ikibakia wanaekanga pale kwa Etihad Bureau. So hiyo pesa inakuanga ya kusaidia vitu kama hizi. Msee ameshindwa kulipa loan, okay, bank, msee alihepa bank wana claim, inalipwa. Okay, so yeah, nika update tu kidogo hiyo, hakuna mtu aliniuliza, nilikuwa tu na niwaambie tu vile hiyo ni UAE, hiyo si Saudi na si Gulf na si Qatar, hiyo ni UAE. At least umejua kitu about UAE, sio? Na wase ni wapoa na ni wakarimu by the way, na ni mse wase wa hapa mnaweza kaa hapa mpige story na bila issue mob. That's the difference between wase wa hapa na nchi hizi zingine. Okay, maybe kuna kitu mngetaka kujua ya UAE about wase wa hapa. That's why unaonanga this is the only country yenye inakubalisha all nationalities. Hapa utapata kila nationality. Mi kwenye nafanya, yani mi nafanya na nationality almost zote. So ni wase wa welcoming. Of course hospitality kwao ndo inakuwa number one. Si hata duniani UAE ndio number one hospitality, sio? Kwenye wanafuatilianga mambo za hizo ma reviews na surveys na TripAdvisors, hao ndio huko number one, I think for the last 10 years or so. Anyway, that's it for today. Niliamua tu nikae nisikue tu naongea about kutafuta job, at least pia nyinyi mjue about UAE. Okay? Yeah, na wenye watumai kuja hapa, it's a very beautiful country kukuja kuangalia venye vitu ziko na yeah, kupiga hii desert, ku explore Dubai. Kuna vitu mingi sana hapa za kuexplore. Only that lazima ukue umejipanga sana kido. Usikuja hapa na elfu zako kadhaa hapa zitaishia kwa airport kabla utoke. Ukishatoka hapo kwa airport unakuwa homeless. Anyway, that's it for God bless sana, and every day try something, okay? And one day you never know.